Ebana, karibu tena. Langu jina ni Mr. A Romantiki. Karibu, hii ni Simulizi TZ. Karibu katika bonge la movie, na jina la movie hii ni After I Do, yani baada ya kufanya. Gemu linaanza, tunawaona wapenzi hawa baada ya kutoka kufunga ndoa, sasa wanamalizia animoni yao wakionekana katika upendo wa ajabu. Hapo namzungumzia Bwana Chris na bidada wa kuitwa Anna. Wanafurahi sana na kupeana ahadi kibao katika maisha yao. Christiani ana maisha safi, pia ni CEO wa Clean Technology. Na huyu bidada wa kuitwa Anna anafanya kazi na bwana wake katika kampuni moja ambaye ni kama manager. Basi baada ya hapo tunaona upande wa pili bidada Anna akiwa na rafiki yake wa kuitwa Winnie wakiwa katika mazungumzo nyumbani kwake kwa Anna. Winnie alimtembelea Anna baada ya kujua ameshafunga ndoa, hivyo bidada Anna anaonyesha ya kuwa na furaha kubwa katika ndoa yake mpya. Ingawa Winnie naye anatamani sana kupata mtu wa kufunga naye ndoa. Ndipo Anna anamweleza usijali, we ni mzuri, tena mzuri mno. Baada ya stori mbili tatu, mwamba wa kuitwa Christiani, mume wa Anna, anaingia nyumbani baada ya kutoka kazini. Anna anaonyesha wazi jinsi anavyodeka na kufurahia ndoa yake kwa kumpokea kwa bashasha mpenzi wake, tena kwa mahaba mazito, akimchumu na kumkumbatia kuonyesha ishara wazi ya kwamba upendo wao unazidi kukua na ni tamu vibaya mno. Kisha Chris anawaaga baada ya mazungumzo mafupi, anasepa zake. Anna anafurahi sana. Jamani, I love my baby, I love you so much. Anna anazungumza kwa kumwambia rafiki yake Winnie. Baada ya masiku kadhaa, Anna anamfanyia surprise mpenzi wake. Anamfunga kitambaa usoni na kumpeleka kitandani. Kisha anamwambia afungue macho. Chris baada ya kufungua macho anashangaa pale kitandani anaona nguo za mtoto. Ndipo bwana Chris anamuuliza, baby, are you pregnant? Yes baby. Jamaa anafurahi sana kuona kwamba mpenzi wake ana mimba. Anamuuliza, baby, nakuja kuwa baba kweli? Real baby. Jamaa anamkumbatia kisha anamchumu mpenzi wake kuonyesha kwamba jamaa amefurahi sana. Ndipo Chris anamwambia mpenzi wake, baby, kuanzia sasa nitapika, nitafua, nitafanya kila kitu. Wewe sasa ni bosi, hivyo hautakiwi kufanya lolote lile. Basi baada ya muda mambo yanaanza kubadilika. Asubuhi kumepambazuka, Anna anamwamsha Chris tena kama ugomvi. Basi mwamba anaamka kisha na kuanza kumuuliza mpenzi wake, vipi? Jamaa baada ya kuongea, lakini anaona mpenzi wake aongei, ndipo anaanza kumpiga busu huku kumwambia mpenzi, how do you feel baby? Lakini mpenzi wake wa kuitwa Anna anaonekana kama vile hayupo sawa. Mwisho wa siku jamaa anaendelea kumpiga kisi tena, jamaa yuko romantic vibaya mno. Lakini Anna anamwambia, bwana, sielewi na sikuoni ukiwa sawa, mdomo wako unanuka. Chris anashangaa, hii inawezekana vipi? Huyu leo imekuwaje? Anajua kwamba labda atakuwa hayupo sawa kwa sababu labda ana mimba ama vipi, lakini mwisho wa siku Anna anaonekana yuko serious. Ndio mwisho wa siku basi Anna ananyanyuka na kutoka zake kwenda kujiandaa. Chris anamwambia, baby, hatusali leo asubuhi. Anna haelewi, anatoka zake nje na kuendelea na mambo yake. Upande wa pili tunamwona Anna akiwa amefika ofisini. Ofisini ni mtu ambaye anaonekana kama vile hayuko sawa. Anna anaonekana yupo kwenye dimbwi zito sana la mawazo. Yaani mpaka nyumbani, wakati anarudi nyumbani, anafika nyumbani yupo kitandani. Chris anaingia ndani, anamuongelesha, lakini Anna bado anaonekana kama hayupo sawa. Ndipo anamwamsha na kumshtua, baby, what happened to you baby? Huku Anna akionekana kama hayuko sawa. Ndipo Chris anazidi kumbembeleza mpenzi wake kwa kumuonyesha care. Yaani jamaa yupo romantic kinoma yani. Anambembeleza, anamfuta machozi ili apate kumtuliza, na mwisho wa siku anamwambia basi baby, kama nimekukwaza naomba unisamee, ila haina shida, tafadhali naomba nikupeleke vacation. Basi bidada anaonekana kama yupo sawa, anamwambia tu sina shida yoyote ile. Basi mwisho wa siku anatoka vacation. Wakiwa kwenye gari wanarudi zao nyumbani, Chris anajaribu kumuuliza mpenzi wake, baby, vipi, umeonaje leo?
Lakini Ana anaonekana bado kama vile hayupo sawa. Chris anajaribu kumtuliza na kumbembeleza mpenzi wake kwa kumpigisha stori mbili tatu na kumweleza juu ya maisha. Basi wanaenda na kufika zao nyumbani. Usiku wake umefika, tunamwona Ana yuko bado na mawazo, lakini mwisho wa siku tunamwona amelewa kinoma noma, yani yupo chakari. Anakumbuka siku ambayo alikuwa anataka kunyanduliwa, tena ilikuwa jikoni. Yani Ana kama ana pepo vile, yani yeye kokote akijisikia anataka hapo hapo apewe penzi. Kuna muda alikuwa anataka kunyanduliwa hadi kwenye gari. Yani Ana ni baraa juu ya baraa, unaweza ukasema ana pepo la ngono. Na Chris ni mtu ambaye alikuwa hapendi sana hizo mambo, yani ni mtu ambaye alikuwa anapenda kufanya vitu kwa fakti. Basi mwamba akamwambia, baby, lazima twende kitandani, hapa haiwezekani baby. Itakuwaje tufanyie hapa jikoni wakati mimi na wewe ni mtu na mume? Labda twende kitandani baby. Baada ya miaka kadhaa, Ana na Chris wanabahatika kupata mtoto ambaye anaitwa Angel, ni mtoto wa kike. Siku zilienda. Siku moja Chris na Ana wakiwa wanajiandaa kwenda kazini, Ana anamfunga vifungo mpenzi wake. Chris anashtuka baada ya kuona mkono wa Ana uko empty, yani hauna pete. Baby, kwa nini hujavaa pete? Pete iko wapi? Ndipo Ana anamwambia mpenzi wake, baby, ipo kwenye drawer, nilikuwa nimechoka nikawa nataka nifue, ndo maana. Basi Chris anaonyesha usimamo na msisitizo ya kwamba bwana, mimi sipendi. Jamaa anaingia kwenye drawer anachukua pete na kumvesha mpenzi wake. Jamaa yuko romantic kinoma noma, yani hataki mchezo. Baby, don't do again. Kumbuka una ndoa. Usiku umefika, bidada wa kuitwa Ana kama kawaida yake, yani ana pepo la ngono, anapenda kinoma noma kunyanduliwa. Ila mwamba yeye bado ni mtu ambaye yuko na fakti kinyama. Tena siku hiyo jamaa alikuwa amechoka kinoma yani. Basi jamaa alikuwa zake amelala, mchizi haelewi wala hatambui yani. Basi usingizi tena ulikuwa mzito kinoma yani. Basi bidada wa kuita Ana kila akijaribu kumtomasa, kila akijaribu kumgusa, jamaa yuko bize na usingizi, haelewi, amepagao. Basi ndipo bidada Ana anamkumbuka ex wake wa kuitwa Kesi. Mwanzo wa tatizo ndo linaanzia hapo. Upande wa pili tunamwona Ana yuko na mawazo, anapika. Ghafla vitu vinaungua, moshi mzito unatanda. Angel ambaye ni mwanae anamshtua, mama, kuna vitu naunguza, lakini wapi? Basi ghafla Chris anakuja, anaibuka, anamkuta mke wake kama yupo kwenye mawazo, ndipo anapomshtua, baby, what happened to you baby? Basi Chris anamtoa mpenzi wake na kumwambia nenda ukapumzike, nitapika mimi. Jamaa yuko romantic, yani anajali kinoma yani. Basi jamaa baada ya kumaliza shughuli mbili tatu anarudi chumbani, anamkuta mkewe amelala. Anajua basi huyu atakuwa yupo sawa. Basi anaanza moja kwa moja kumfanyia masaji. Wakati anamfanyia masaji, anashangaa kumwona Ana kama vile hayuko sawa. Ndipo anaanza miguno. Ndipo Ana anaanza kutoa miguno ya ajabu ajabu. Yaani kadri Chris anavyozidi kumkanda ndipo Ana anavyozidi kuchanganyikiwa. Sauti inayotoka ni baraa, yaani anaonyesha kwamba Ana anahitaji sana kupelekewa moto. Basi Chris anamwambia, baby, nini shida? Tulia basi, sina kufanyia masaji. Ana anaonyesha kwamba anahitaji. Mwisho wa siku anashindwa kuvumilia, ndipo anapomwambia, baby, I need it. Chris anaonyesha msimamo, baby, saizi mchana haiwezekani, eh? Afu itakuwa sio vizuri, mtoto yupo nje. Chris anaonyesha kwamba Ana inabidi atulie, lakini Ana haelewi. Yaani Ana amevurugwa kinoma noma, akihitaji penzi analitaka, yaani akilihitaji basi apewe, lakini Chris ni mtu ambaye wa fact kinoma yani. Basi kesho yake asubuhi unaambiwa wakati wanaenda dining wanakunywa chai, Chris akiwa na mtoto, mara anakuja mke wake, wakiwa wanakunywa Ana anaonekana hayupo sawa kinoma noma. Ndipo Chris anamuuliza, baby, what wrong with you baby? Ana anaonyesha yuko serious kinoma yani. Ndipo Chris anamwambia mtoto wake, mwanangu, embu nenda kwanza, tuache mimi na mama yako, kuna vitu tuongee. Jamaa anajua kwamba amemkosea mke wake kutokana na kile kitendo alichokifanya jana, kwamba mke wake alikuwa anamhitaji, lakini jamaa alionyesha msimamo wa kwamba sio vizuri kwa mchana. Anajaribu kumwomba sana msamaha, lakini mwisho wa siku Ana anakaza na kisha anampeleka mtoto shule. Huku upande wa pili tunamuona jamaa wa kuitwa Kesi ambaye ni ex wake.
Bidada Ana sasa leo anaenda kwa rafiki yake Winnie kumtembelea. Wakati anafika kwa Winnie anakutana na Kesi. Huyu Kesi ni ndio ex wake ambaye Winnie ni kaka yake. Basi anafika na kusalimiana naye, lakini ghafla baada ya kumaliza kuzungumza naye anakaa kwenye sofa. Ana akiwa amekaa kwenye sofa anapitiwa na usingizi, lakini ghafla anajikuta anamkumbuka Kesi wakiwa kwenye tendo. Yaani Ana alikuwa kama vile na wazimu wa penzi, yaani unaweza ukasema ni chizi mapenzi. Basi ghafla Winnie anatokea na kuja kumshtua Ana, vipi, mbona kama upo sawa? Ana anaamka, lakini vile vile baada ya kuamka anaanza kumueleza ukweli rafiki yake juu ya mazingira ya nyumbani kwake. Bwana, mimi rafiki yangu nimechoka, nyumbani sielewi, ndoa yangu sielewi. Winnie anamueleza, wewe una matatizo gani? Wenzako tunatamani kupata ndoa, shida nini? Wewe na wakati ulisema mume wako yuko romantic. Ni kweli Winnie, mume wangu yuko romantic, lakini kuna vitu ambavyo mimi sivipati. One day nitakuja kukwambia. Winnie anajaribu kumuuliza, lakini Ana anazidi kukaza. Mwisho wa siku basi, baada ya muda Ana anatoka zake na kuondoka zake kwake. Baada ya Ana kuondoka, Winnie amekaa zake sebleni, ndipo kaka yake anatokea ambaye wa kuitwa Kesi. Kesi bwana, kumbe anakwambia nilimuona. Vipi? Anasemaje? Winnie anamficha, hataki kumueleza ukweli. Basi Kesi linafunguka kwamba bwana, mimi nimemuona yule bado ananihitaji, ila one day yes utakuja kuona. Winnie anamwambia hapana, bwana wake anampenda sana, mume wake yuko na kea kinoma, yani hivyo hawezi kukufikiria wewe, ulishampoteza. Kesi anaonyesha kwamba yuko na msimamo, alafu vile vile kwamba anajiamini. Basi Kesi anamueleza dada yake ya kwamba sister, one day yes, Winnie kwangu atarudi. Basi siku moja ilikuwa birthday ya bidada Ana. Basi jamaa alimwandalia vyema mkewe tena na kumpa surprise moja kubwa sana, kisha akamvesha cheni ya dhahabu. Alivyomaliza akamwambia mpenzi wake, bibi, today it's your birthday, nipo tayari kufanya chochote kile utakachoniambia tena kwa 100%. Basi bidada Ana anaona hii ndio fursa, ndipo anamuuliza Chris, baby, unasema ukweli? Chris anaonyesha ni kwamba yuko serious, tena yupo kweli serious. Anamwambia ndiyo baby, chochote utakachoniambia leo nitafanya kwa uhakika tena kwa 100%. Basi hapo ndipo Ana anamwambia bibi wake, anamsukuma kitandani akionyesha kwamba yupo romantic kinoma noma leo Ana. Basi Ana anatoka zake na kwenda zake sebreni. Baada ya muda mfupi anarudi akimkuta mpenzi wake yupo kitandani. Baada ya kufika kitandani, Ana anaonekana akiwa ameshika kamba, kisha anamwambia Chris, baby, nahitaji unipe penzi, penzi la tofauti. Chris anamuuliza penzi la tofauti la aina gani ukiwa umeshika kamba? Ana anamwambia mpenzi wake, I need crazy sex baby, yani anahitaji penzi la kichizi. Unalijua penzi la kichizi? Ndipo anaanza kumweleza, baby, nahitaji unifunge miguu, mikono, kisha ndo tufanye. Yani nataka ufanye kama vile yani umepagawa. Ana anaonekana yani yupo tofauti sana. Chris anamshangaa, Ana, una matatizo gani wewe? Ana ni kama mtu ambaye yuko na pepo moja matata sana. Chris anaonyesha msimamo, haiwezekani kufanya kitu kama hicho, we ni mke wangu, kwa nini kufanyia hivyo? Basi Ana anaonyesha kwamba yuko serious, anamwambia baby, umeniambia kwamba utafanya chochote nitakachokisema tena kwa 100%. Hivyo basi kama kweli upo tayari kutimiza ahadi yako, naomba unifanye kadri yani ninavyotaka mimi, yani niwe kama chizi, nataka nizuzuke, eh? Umenielewa sijui? Sasa hilo ndo kitu mimi ambacho nataka siku ya leo, unikabe, unishike shingo. Ana anaonyesha mpaka vitendo ya kwamba yupo tayari kuhitaji show ya kiuni. Basi Chris anaonyesha kwamba yuko serious na hawezi kufanya kitu kama hicho. Hivi una akili kweli wewe mwanamke? Hivi umepatwa na nini wewe? Eh? Una matatizo gani? Mbona sikuelewi siku hizi? Hayo mambo gani unayoniambia? Haiwezekani. No, I can do forever. Basi mwisho wa siku upande wa pili tunamwona Ana akiwa yupo ofisini kwake akiwa ametulia. Ndipo Ana anawaza sana, anawaza na kuwazua. Ghafla tunamwona Chris anaingia kwenye ofisi ya mpenzi wake ambaye ndo mke wake. Baada ya kufika, Ana anaonekana kwamba anamkimbilia na kumuhagi, lakini Ana yupo kama na pepo hivi, rafiki yangu nakwambia. Basi Ana anamkumbatia, baada ya kumkumbatia anamwambia baby, nahitaji. Hey, Chris anashtuka, unahitaji hapa hapa ofisini? Ikiwa tupo ofisini kwako itawezekana vipi? Anaelewi, unaambiwa. Ana anataka kupiga goti ili aanze kumfanyia massage mpenzi wake kwa kutaka utamu. Basi Chris anaonyesha msimamo tena kwa mara nyingine tena ya kwamba bwana, hiyo kitu mimi siwezi kufanya, labda tukiwa nyumbani tena kitandani. E bwana, basi kumbe bwana, Penzi la kisela kalipata kwa Kesi, yule mchizi ambaye ndo ex wake. Alikuwa akimpa penzi la kichizi, yani mchizi ni chizi. Yani ilikuwa ni balaa. Alikuwa anampa popote pale atakapokutana naye, yani yeye anamkanda kokote, yeye kwake ni shega tu. Jamaa Kesi ndo alikuwa mwanaume wake wa kwanza ambaye alitoa usichana wake. Basi kwa hiyo alikuwa pungumu sana kuweza kumsahau. Ana alishindwa kuvumilia, ndipo akaenda zake kwa Winnie. Na alipofika kwa Winnie, Ana bwana alifunguka akamweleza Winnie juu ya kwamba bwana, I say, huwezi amini, siwezi, kaka yako nimemisi, yani namaanisha Kesi. Wewe, are you serious? Winnie alimuuliza, embo acha masiala bana. Ni kweli kuna vitu ambavyo mimi sivipati. Kuna penzi moja ambalo alikuwa ananipa, hakika mimi siwezi kupata kokote. Afu ukizingatia ndo mwanaume wangu wa kwanza. Kwa hivyo mimi sielewi yani. Basi Winnie anambembeleza na kumtuliza, ulisema kwamba mume wako anakupenda na kukukea, inakuwaje unataka kufanya mambo kama hayo? Tafadhali usimsaliti. Ana anaonekana yuko serious na ile kitu. Basi Ana baada ya muda kidogo alitulia akiwa na mawazo sana, na hapo ndipo alipokumbuka kumbe chanzo cha kuachana bwana Kesi alikuwepo ni mtu wa totozi sana, yani ni mtu wa mademu balaa. Mwisho wa siku Ana akaona sio Kesi, ndipo Ana akabreki na kutafuta mwanaume mwingine ambaye ndo Chris, ambaye alikuja kufunga naye ndoa. Aliomba msamaha sana bwana Kesi, lakini Ana alionyesha msisitizo ya kwamba amechoka sana kuona mtu ambaye hajali hisia zake. Chris anampigia simu, upo wapi? Baada ya kupigiwa simu, Ana anaonyesha kwamba anamdanganya, anamwambia bwana baby, nipo ofisini. Kumbe Chris naye yupo ndani ya ile ofisi ya Ana. Chris anajua kwamba mke wake anamdanganya, na hapo ndipo Chris anapoona da, hii inakuwaje? Basi Chris anaanza kumtafuta na kuanza kumfuatilia sana mpenzi wake. Basi Ana alivyofika jioni alirudi zake nyumbani. Alivyofika nyumbani, Chris alijaribu kumuuliza, baby, mbona unakuwepo hivyo? Shida ni nini? Usiku umefika, wakaenda zao kulala. Chris akiwa yupo kitandani akawa ameshika simu ya mpenzi wake, lakini baada ya kushika alikuwa anaanza kumfuatilia, lakini ghafla Ana ndipo akawa anatoka zake chuoni na kuingia zake kitandani. Basi Chris akaibwaga simu kisha kulala. Kesho yake asubuhi Chris akiwa na mtoto anamsaidia kusoma, basi simu inaingia. Simu ilikuwa ni ya Ana, ipo pale mezani. Message iliyoingia alikuwa ametuma Kesi. Kesi alituma message ambayo ni nzito sana. Chris alishangaa, ndipo akaichukua simu na kuanza kuifungua. Baada ya kuisoma ile message, message ilikuwa inasema, nimepata taarifa zako ya kwamba umenimisi kinoma noma, umemisi penzi la mchizi kichizi. Chris aliumia sana baada ya kuona ile message. Hapo ndipo ulipoanza utata. Jamaa alichanganyikiwa, lakini ghafla mke wake alikuja. Alivyomwona anakuja, akazuga kwa kuiacha simu, akiwa na mashaka makubwa, akimwangalia jicho ambalo jicho la balaa. Basi kesho yake asubuhi Ana akamwandaa mtoto kama kawaida, akamchukua mtoto na kumpeleka zake shule. Basi Chris aliona huyu sio kumwacha, wacha nianze kumfuatilia. Basi kumbe Ana baada ya kumpeleka mtoto shule alienda moja kwa moja kwa ex wake ambaye ni Kesi. Baada ya kuingia mule ndani wakiwa wanasalimiana, Ana alionyesha kwamba hataki chochote, ndipo akaanza kumwambia, wewe kwa nini umenitumia message kama ile? Hujui kwamba mimi ni mke wa mtu? Wakiwa na mazungumzo yao, basi ghafla mlango unagongwa na ndipo iliposikika sauti. Sauti ilikuwa kumbe bwana ya mume wake na Ana, yani alikuwa ni Chris. Chris aligonga sana mlango. Ana alipotaka kutoka, Kesi alimzuia. Kesi alionyesha yuko serious ya kwamba bwana usitoke, utaleta shida zaidi, tuliza, tuliza jazba. Ana alionyesha kuwa hahitaji kumwelewa. Kila alivyokuwa anajitahidi sana kutaka kutoka, kwani mlango ulikuwa umefungwa, lakini kumbe bwana Kesi alionyesha userious na yeye. Basi Ana akaona huyo anijui, ndipo akamfuata na kumuuma meno, kisha akachomoka zake na kuondoka. Baada ya kutoka nje akakuta mume wake kumbe ashaondoka. Basi ilipofika jioni, unaambiwa usiku kama mida ya saa 2 hivi naenda saa 3, yani Ana halali, Ana analia, Ana amevurugwa, aelewi. Kumbe Chris alikuwa bado hajafika. Chris alivyoingia ndani anamkuta mke wake yupo sebleni. Chris alichacha kinoma noma, unaambiwa. Anamuuliza, wewe ina maana unatoa mambo ya ndani unapeleka nje, lakini vile vile mwisho wa siku unanisaliti, unanichiti, eh? Yaani unatoka na ex wako tena live bila chenga na kufuatilia na gonga mlango, mnaendelea kuongea, unanisaliti mimi. Chris alionyesha kumaindi kinoma yani ulikopo ni timbwili juu ya timbwili. Baada ya muda Chris alitoa msimamo ya kwamba bwana, kuanzia leo mimi na wewe tena basi.
Ana alilia sana, aliomba sana msamaha, lakini akionyesha msisitizo ya kwamba hakuwahi kufanya naye chochote kile tena Kesi. Lakini Chris aliumia, hakukubali tena. Ndipo baada ya muda Ana aliona sio kinyonge, akampigia simu yule rafiki yake ambaye ni Winnie. Alimsema sana Winnie, Winnie umefanya nini Winnie? Kwa nini umemwambia Kesi? Tazama Winnie, Kesi amenitumia message, saizi imekuwa shida sana kwenye nyumba yangu. Angalia naachika, au ndio unavyotaka na mimi niwe kama wewe, yani niishi bila ndoa. Winnie alimwomba msamaha akimsisitiza kwamba mimi sikumwambia kwa lengo baya, lakini naomba unisamee. Ana alimind kinoma noma, mwisho wa siku akaitupa ile simu chini. Alitoka akaenda kwa mume wake kujaribu kumwomba msamaha, lakini Chris alionyesha yuko serious ya kwamba haelewi wala hafanyi chochote zaidi ya kutaka kitu kimoja tu, wa break. Hapo ndipo ulipokuwepo mtiti na mtiti ulianzia hapo. Basi Ana alilala sebleni pale pale akiwa na mawazo mazito. Asubuhi imefika, mtoto wake Angel anaamka na kumkimbilia, "Mama, what's wrong with you? Mbona umelala hapa? Kwa nini?" "Hapana mwanangu, hamna shida, nilikuwa nimechoka tu." Angel anajaribu kumwambia mama, sio vizuri. Ghafla anatokea baba yake. Baada ya kutokea baba yake anamchukua Angel na kwenda kumwandaa. Kisha jamaa bila kuongea chochote kile anamchukua mtoto na kumpeleka shule. Angel kwenye gari anamuuliza baba yake, "Baba, mbona kama ndani hamko sawa we na mama?" Anamwambia hamna, usijali. Mwisho wa siku basi, kwa mara nyingine tena Ana anajaribu kumuomba tena mume wake msamaha, yani tena na tena, kila muda anajaribu kuonyesha kwamba anajutia, lakini akionyesha msisitizo wa kwamba bwana, mimi sijananduliwa na yule jamaa tena. Lakini Chris anaonekana akiumia sana na hayupo tayari kumsamehe, hivyo anamwambia hapa kitakachokuja kutokea ni mimi na wewe kutengana, si kingine. Maelewano ndani yanapotea. Basi siku hiyo bwana Chris akiwa zake chooni ametulia, ana Google, anaangalia mambo jinsi yalivyo katika mtandao, jinsi ndoa inavyokuwa, changamoto, namna kutatua matatizo. Jamaa bwana, baada ya kujifunza mambo mengi, ndipo mke wake bwana Ana anaingia. Baada ya kuingia, mchizi anatoka zake toilet, ananyosha moja kwa moja anaondoka, yani kana kwamba haelewi. Basi siku zinapita, jamaa bwana siku hiyo yupo zake nyumbani kwake, amerudi amevaa nguo kama vile kamanda, mkononi ameshika kisketi na kitopu tu hivi cheupe. Basi mke wake Ana anaingia, akiwa anaingia Ana anaonyesha kama vile hali bado anayo ya kujutia. Ndipo mchizi bwana anaona da, sio kweli. Sikiliza mke wangu nikwambie, haya ninayokuambia yanatoka ndani ya moyo wangu. Mimi nimejifunza mengi, tena nimejifunza mengi sana kupitia wewe, kwani katika maisha ya ndoa kuna muda inatakiwa kujitoa na kujifanya kuwa na kujifanya chizi, tena chizi katika mapenzi. Nimekusamehe mke wangu, lakini leo hata kama nimekusamehe, naomba leo uwe mwanzo wa maisha mengine, kwani mimi nakupenda mke wangu. Mchizi anampa zile nguo. Zile nguo zilikuwa ni za shosho, yani kinamwambiwa ni kisketi kama unavyokiona, kisketi kidogo dogo, kitopu tu. Baada ya kuvaa zile nguo utasema jamaa, leo amepania. Walianza michezo yao miutundu kama yote. Jamaa alimpa vitu, unaambiwa vitu juu ya vitu. Oh, analilia tu, alitoa miguno. Siku ilikuwa njema sana yani. Unaambiwa mapenzi ya kweli yapo na sometime mapenzi ya uchizi yapo bwana. Hapo ndo mwisho wa hii movie ya kuitwa After I Do. Langu jina bwana ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu na vipindi mbalimbali kama hivi. Asante.